Waheshimiwa Wabunge, kwa mujibu wa hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na kuungwa mkono na wabunge, mkutano ujao wa Bunge, yaani mkutano wa 19 wa Bunge utaanza tarehe 8 Aprili 2025. Kwa kuzingatia hilo, naomba niwape maelezo mafupi kuhusu matukio muhimu kuelekea na wakati wa mkutano huo kama ifuatavyo. Tarehe 10 Machi 2025, vikao vya kamati za kudumu za Bunge vitaanza. Aidha, serikali itawasilisha kwa katibu wa Bunge nakala za dondoo za vitabu vya bajeti pamoja na randama za makadirio hayo kwa mwaka wa fedha 2025/2026 kwa kanuni ya 115 fasili ndogo ya kwanza. Tarehe 15 Machi 2025 utafanyika mkutano wa Bunge wote ambapo waziri wa mipango na uwekezaji atawasilisha mapendekezo ya mpango wa mwaka wa fedha 2025/2026 na waziri wa fedha atawasilisha mapendekezo ya serikali, kiwango na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2025/2026, kanuni 116 fasili ya kwanza na ya pili. Tarehe 12 Machi 2025, kamati ya kudumu za kisekta zitaanza ziara za kutembelea na kukagua utekelezaji wa miradi iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha unaisha. Kanuni 117 fasili ndogo ya kwanza. Tarehe 19 Machi 2025, kamati za kudumu za kisekta zitaanza uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa bajeti za wizara zinazosimamiwa na kamati hizo. Kanuni ya 117 fasili ndogo ya pili. Tarehe 2 Aprili 2025, vikao vya mashauriano kati ya kamati ya uongozi, kamati ya bajeti na serikali vitaanza kufikiria masuala mbalimbali yaliyojitokeza wakati wa zikijadili utekelezaji wa kazi wa wizara. Kanuni ya 117 fasili ndogo ya 4, 5 na 6. Tarehe 8 Aprili 2025, mkutano wa bajeti utaanza rasmi. Tarehe 12 Juni 2025 inategemea bajeti ya serikali itasomwa. Tarehe 26 Juni 2025 inategemea waziri mkuu atatoa hotuba ya kuhitimisha shughuli za bunge la 12. Tarehe 27 Juni 2025 inategemewa Mheshimiwa Rais atalihutubia na kulifunga rasmi bunge la 12. Kwa ndengereko nasema wile mundu. Waheshimiwa Bunge, kwa kifupi, haya ndiyo matukio muhimu ambayo tunatarajia wakati tunapohitimisha bunge la 12. Nimeeleza mapema ili muweze kupanga ratiba zenu vizuri, na naombea kwa Mwenyezi Mungu kila mmoja apate kibali cha kushiriki katika mkutano huo muhimu. Waheshimiwa Wabunge, kwa kuwa katika kipindi hiki cha mapumziko kuelekea mkutano 19 wa Bunge, wenzetu Waislamu watakuwa kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nitumie fursa hii kuwatakia mfungo mwema na sikukuu njema ya Eid al-Fitr. Waheshimiwa Wabunge, baada ya maneno hayo, sasa naahirisha bunge mpaka tarehe 8 Aprili 2025 saa 3 asubuhi kama ilivyotamkwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na mtazamaji wa Bunge TV, Bunge lime